Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Abdallah Mwenye Mkuu ambaye ni refari wa mchezo anaingiza wachezaji wote 22 ambao wanakwenda kuanza dakika 45 za kwanza. Ambao wameshuhudia timu hizi zinapokutana, hakika imekuwa ni burudani kubwa kabisa. Mchezo wa mwisho ambao ulichezwa Septemba 19 mwaka 2024 uwanja wa KMC Complex. Mwana imeshaanza. Asalamu alaykum, karibu sana katika ligi kuu ya NBC uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kumaliza nafasi ya pili msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC, wakipambana mpaka dakika za mwisho na mnyama Simba. Cheza golikipa mbona amechanganya? Sila amepewa sadaka, amepewa utamu kirahisi kweli kweli. Jibril Sila, mpira mrefu ule. Tazama golikipa wamejichanganya wenyewe. Toeni sadaka, toeni sadaka. Shemvuni pamoja na golikipa Bombona wamemkuta kwenye nafasi nzuri kabisa Jibril Sila, pasi ndefu ya Yoro Mamadou Diaby, bao la uongozi Jibril Sila.
Wa KMC Complex Mwenge. Kama inavyoonekana timu zote mbili zikiingia kiwanjani kwa ajili ya kuzisaka pointi tatu. Sasa ni mchezo mwingine dhidi ya KMC. Nasubiri kuona nini ambacho kitakwenda kutokea. Rahim Shomari pale pale amepoteza mpira ambao anakwenda kwa tena Faisal kwa Idi Suleiman Nado. Idi Nado! Fanya kazi nzuri Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro. Pasi nzuri ile kwa Idi Suleiman Nado. Mpira ambao unamwacha Fabien Mutombora akitokea kama jini, lakini mpira ulipita na kwenda kutikisa nyavu za KMC. Bao la kwanza. Mzungusho ule mpira mwanangu na kutoka nje na goal kick. Haya, Faisal Salum Feitoto. Faisal Lusajo Mwaikenda. Lusajo! Kabla mpira yeye mwenyewe alianzisha na kana kukamilisha alichokianzisha Lusajo Mwaikenda. Faisal Salum Feitoto Abdallah, assist ya pili kutoka kwa maestro wa Zanzibar, na bao linafungwa na Lusajo Mwaikenda. Naika tena mpira pembeni kabisa huku Yoro Sadun ameingia tena Sadun, Sadun na mwingine tena Sadun, Nasor Saadun! Tulieni, tulieni, tulieni. Mpira ambao aliupokea kutoka kwa Nathaniel Chilambo, akamwambia Andrew Vincent tulia, akampunguza na mwingine tena kabla ya kwenda kupasia lango likiwa tupu. Ameshona na kudalizi akiwa yeye mwenyewe Nasor Saadun, zigzag maestro, kabla ya kwenda kuweka mpira kwenye net za KMC. Bao la tatu Azam FC wanalifunga. Idi Suleiman kwenda kuwekwa chini, bado faida ipo kwa Azam FC. Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro anaweka cross kwa mguu wa kushoto, yuko kwenye eneo zuri, lakini kwenda kukata umeme, kwenda kuweka bao la nne. Ilikuwa ni setup ile ya Nathaniel Chilambo, bao la nne la Azam FC. Faisal Salum alikata pasi ile kumtafuta Pasco Msindo, lakini Rahim Shomari alitenga kwenye eneo ambalo Nathaniel Chilambo alikuwa anapita na akakutana nayo kuweka kwenye net. Ni pointi tatu za kwanza kwa Azam FC msimu huu wanazipata katika uwanja wa KMC Complex Mwenge. Ni katika mchezo ambao mara zote huwa na mchezo mzuri na mchezo mgumu timu hizi zinapokutana.